Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Suzan Kolimba amesema serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kolimba amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya maadhimisho ya 72 ya Umoja wa Mataifa ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu.
Niseme tu kwamba mashirikiano kati ya Tanzania, serikali ya Tanzania pamoja na Umoja wa Mataifa ni mazuri, na mashirikiano kama alivyosema pia huyu mwakilishi mkazi, tumehusianisha katika utekelezaji wa kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu yanaendana na maendeleo ya wananchi husika katika taifa husika. Na sisi pamoja na Umoja wa Mataifa tulikuwa tuna mpango ambao ulikuwa umeanza wa maendeleo endelevu kuanzia 2015, na sasa hivi kufikia hiyo tutakapoadhimisha miaka 72 ya Umoja wa Mataifa itakuwa ni miaka miwili ya utekelezaji wa maendeleo endelevu katika ile katika mipango yao ya mambo 17 ya maendeleo endelevu. Na tuseme tu kwamba Tanzania imefaidika katika kipindi awamu ya kwanza ya msaada wa Umoja wa Mataifa kwa serikali ya Tanzania katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana pamoja na nchi katika kuendeleza uchumi. Ilikuwa ni kwanza kuihakikisha kwamba wanajenga uelewa wa sehemu mbalimbali kwa wananchi, kwa taasisi, kwa serikali, kwa viongozi, ili kuweza kupata uelewa wa nini Umoja wa Mataifa inafanya.
Mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa Alvaro Rodriguez amesema Umoja wa Mataifa wamekuwa na ushirikiano wa kuhakikisha maendeleo endelevu yanapatikana nchini Tanzania na kusaidia wakimbizi kuishi mazingira salama kwa sasa.
Tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja na serikali ya Tanzania kuleta maendeleo. Umoja wa Mataifa unaadhimisha miaka ambao kwele kitafikiwa tarehe 20 na Karimjee Grounds. Umoja wa Mataifa unaipongeza sana serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuleta maendeleo ya nchi, kuhifadhi wakimbizi wengi. Umoja wa Mataifa unaamini maendeleo ya watu, hivyo basi kauli mbiu yetu malengo ustawi wa nchini na watu, kauli mbiu na maendeleo ya viwanda na utunzaji mazingira kwa maendeleo endelevu. Sisi kama Umoja wa Mataifa tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau na maendeleo nchini kwa ajili ya Watanzania.
Taifa pia itafanyika huko visiwani Zanzibar tarehe 26 mwezi huu, ambayo itakuwa na kauli mbiu maendeleo ya viwanda na utunzaji mazingira kwa maendeleo endelevu.